KUIISHI kesho kupitia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maamuzi yetu yaishi kesho. Usipoishi kesho, huwezi kukubali maumivu. Unakubalije maumivu wakati unaishi leo? Ila ukiishi kesho, unakubali maumivu. Unafikiri kuna muda mitume walikataza wali, walikataa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikataa, wanasema acha. Wakawang'ang'aniza, wakasema hamna, hatuchukui. Walikuwa wanaishi kesho leo. Na sisi leo Biblia inatufundisha kuishi kesho leo. Kabla hujaongea neno lako, hakikisha kwenye siku zijazo halitakuwa na madhara, halitaleta picha fulani. Kuna jambo ni zuri tu, ila ukilifanya kesho linaleta tafsiri nyingine nje na tafsiri ambayo imetokea siku. Ndicho alichokuwa anafanya Abrahamu. Hili jambo litatafsiriwa vipi? Nimefanya vizuri, nina kila sifa ya kupongezwa, ya kupewa zawadi, ya kupewa hivi na hivi, ya kupewa hizi mali. Muda mwingine watakusanya mali na nini, wataweka kwenye miguu ya mitume na kadhalika. Lakini Roho wa Mungu aliposema na mitume, msichukue, hawakuchukua. Walikuwa wanaishi kesho. Mwili wa Kristo utajulikanaje kesho? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo wazee wetu hawayafanyi, wakiangalia kesho yataongea nini? Sio ni jambo zuri tu alafu hawafanyi, kesho itaongea nini? Biblia inasema ya kwamba iko wapi njia ya zamani? Maana watu mmekengeuka, mmeacha maagizo yake, mmezifuata tamaa zenu wenyewe. Biblia inasema katika Isaya. Zipi? Kwa sababu zingine zinaonekana sio tamaa, ni nzuri tu, lakini kesho, yani kwa muda huo zinaonekana sio tamaa, baada ya sekunde 2 zimeonekana ni tamaa. Abraham akawa makini, wala kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakurudisha baya kwa baya. Ule muda, zile mali, wale watu, kwa sababu vita, huenda kuna watu walikufa, kuna watu waliumia, walitoa damu, kuna watu waliwacha watoto yatima, lakini hakuangalia hasara yote, akamtafuta ndugu yake. Sisi ndugu zetu wakipotea, tuanze tu ndugu wa mwili wakipotea, tunachukuaga hatua gani? Haya basi, kama haitoshi, ndugu katika Kristo wakipotea, tunatafutaga hatua gani? Au kila mmoja na maisha yake, kila mmoja afe na mzigo wake. Wokovu wa mwanadamu, kuna muda Mungu anauhifadhi kwa mwanadamu mwenzake. Na ukitaka kujua, kwa mfano kama una watoto, ungesema usiwasomeshe, wokovu juu ya ujinga wao waliokuwa nao ulikuwa mikononi mwao, ule ujinga ungekuja kufanana. Kwa kuna baadhi ya wokovu Mungu ameuweka kwa sisi wanadamu. Ndio maana anawaita wale thenashara, yaani wanafunzi 12, anawapa mamlaka ya kwenda kupoza wagonjwa. Anawaita. Maana yake Mungu alikuwa anatengeneza kwamba kila aliyeitwa na Mungu, kama wale thenashara walipokuwa wanaitwa, anao uwezo wa kufanyika wokovu kwa wengine. Sisi tunafanyika wokovu kwa wengine,